Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa nusufainali ya Kombe la Mapinduzi Cup kwa mwaka 2024 ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, visiwani Zanzibari na Tanzania bara, basi ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya Singida Fountain Gate, ambapo mchezo huu utakuwa ni nusufainali ya pili ya michuano hii mikubwa ya Mapinduzi Cup na unatarajiwa kuchezwa Januari 10 ya mwaka 2024 katika uwanja wa Amani Complex uliopo visiwani Zanzibar majira ya saa 2:15. Kuelekea katika mchezo huu tunaona klabu ya soka ya Azam katika hatua ya robo fainali wao waliwaondosha Azam Football Club kwa kuweza kuwafunga mabao 2-1, na mabao haya 2-1 yakaweza kuifanya Singida Fountain Gate kutinga hatua ya nusufainali michuano hii mikubwa ya Mapinduzi Cup. Lakini kwa upande wa mnyama Simba Sports Club, yeye aliweza kucheza dhidi ya Jamhuri na kushinda bao 1-0, bao ambalo moja kwa moja likaweza kuifanya klabu hii ya soka ya Simba kutinga hatua ya nusufainali. Na Simba katika Mapinduzi Cup msimu huu walikuwa kundi B, kundi ambalo walikuwa na klabu ya soka ya Singida Fountain Gate, na Simba na Singida waliweza kufanikiwa kucheza mchezo mmoja, na mchezo huo ulimalizika kwa Simba kushinda mabao 2-0 mbele ya Singida Fountain Gate. Na hatimaye tena vilabu hivi vinakwenda kukutana katika nusufainali, mchezo ambao unatarajiwa kuwa bora kutokana na uwezo na uzuri wa vilabu hivi viwili walivyonao. Kwa hiyo tutakwenda kushuhudia moja ya mchezo safi sana. E bwana, kama ni mdau wa michezo unao nafasi ya kwenda eneo la comment na kutuambia kwa upande wako katika mchezo huu wa nusufainali, je, ni klabu gani ambayo unaiona itakwenda kuibuka na ushindi? Na kama unaamini mnyama Simba atapata ushindi mbele ya Singida Fountain Gate, hebu bonyeza like katika video yetu, alafu tuambie eneo la comment wewe unaitakia klabu ya soka ya Simba ushindi wa goli ngapi? Kwa sababu Mwanalunyas ni klabu ambayo kwa sasa inafanya vizuri na wameweza kula kiapo kwamba watakwenda kulitoa kombe hili la Mapinduzi Cup msimu huu. Kwa hiyo tuambie eneo la comment unaitakia Simba ushindi wa goli ngapi? Kuelekea katika mchezo huu kupitia kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Abdelhak Benchikha ameweza kukitangaza kikosi chake cha kwanza ambacho kitakwenda kuanza mbele ya Singida Fountain Gate. Kwa upande wa golikipa ambaye atakwenda kusimama katika milingoti mitatu ni golikipa Ayubu Lakred ambaye amefanya vizuri sana katika mchezo wa robo finali, na golikipa huyu anapopewa nafasi basi anaonyesha kile alichonacho. Lakini upande wa fullback namba 2 atakwenda kuanza Shomari Salum Kapombe, huku namba 3 akienda kuanza mchezaji Israeli Patrick Mwenda. Lakini eneo la namba 4 atakwenda kuanza Kennedy Juma, lakini namba 5 ni Che Malone Fonda, ukuta wa Yeriko. Lakini viungo wawili wa juu, namba 6 atakwenda kuanza mwamba mwenyewe Fabrice Luamba Ngoma, miongoni mwa wachezaji ambao wanacheza kabumbu safi sana katika michuano hii mikubwa ya Mapinduzi Cup. Lakini katika eneo hilo la namba katikati, basi namba 8 atakwenda kuanza kiungo anaofahamika kwa jina la Babacar Sarr, miongoni mwa wachezaji ambao wameweza kusajiliwa katika dirisha hili dogo la usajili. Lakini viungo watatu wa juu, namba 7 atakwenda kuanza Luis Jose Miquissone, miongoni mwa nyota ambao wana kiwango bora sana katika michuano hii mikubwa ya Mapinduzi Cup. Eneo la namba 10 atakwenda kuanza Saido Ntibazonkiza, Godfather from Bujumbura. Lakini eneo la namba 11 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Willy Essomba Onana, Somba Somba Onana ataanza namba 11. Na eneo la mshambuliaji namba 9 ambaye atakwenda kuanza ni Jean Othos Baleke. Kwa hiyo hicho ndicho kikosi ama jeshi la mnyama ambalo litakwenda kuanza mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Singida Fountain Gate. Hebu aenda eneo la comment kwa booster hii unaiona Simba ikishinda goli ngapi? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.